So muungwana, kwenye sehemu hii ya pili mzee, tunaanza, ilikuwa ni darasa juu ya darasa, na darasa la kwanza lilianza juu ya kilimo na washiriki wakawa wametulia. Hebu tuicheki hii.
Sawa eh? Pale utapokuwa umeotesha matunda, utaweka matunda, utaweka na vitu mbalimbali, mazao aina mbalimbali, wakati bado hayo matunda hayajakuwa juu. Kwa hiyo miembe, parachichi, mishelisheli utaweka huko, sijui utaweka mibalungi, sijui mifenesi, sijui mapashen, kila kitu ambao ni tunda utaliweka wapi? Utaweka kwenye hiyo zoni namba 4, na mizinga na nyuki unaweza kuwafuga pale. Sawa eh? Tunakwenda zoni namba 5. Zoni namba 5 tunasema ni eneo lililoachwa baki, ni eneo maalum lililoachwa kwa ajili ya kuendeleza uasilia wake.
Baada ya hapo mzee Mashmale pia akakamata nafasi ya kutoa lecture fulani hivi katika industry ya muziki, kwa vile wengi kati ya washiriki ni watu ambao watakuja kudeal na entertainment, haijalishi kama ni kwenye kuigiza, kuimba au kudance, wote watakaa kwenye category moja ya entertainment. So nalo likaanzia hapa.
Ni wazuri Zanzibar kwa sababu kwanza ni discipline.
Fahamu kashasoma huko.
Hata huko Bongo tunabaniwa kwa sababu ukisikia msanii kutoka Zanzibar, hawana adabu wale, kwa sababu wao waliopita huko washaonesha discipline mbaya wote. Tumeshachafuliwa sana huko, media zote mimi natembea huko na media zote nina watu, hakuna media mimi bara ambayo hainijui. Lakini tunatakiwa tusafishe, na ndio maana tunafanya talent kusafisha kwanza. Hii sasa hii tukipeleka mtu bwana Mashi umetuletea mtu kweli huyu mtu, lakini tumechafuliwa. Wasanii wa Zanzibar hawana adabu. Utamwita hapa mtu, yaani mtu unamwita anakuletea nini? Wenzetu yaani mtu ananyenyekea media, ananyenyekea kwa sababu anajua nini maana ya media. Sisi huku tumechafuliwa. Kwa hiyo tujaribu kubadilika ili tupate nafasi basi. Tusiige. Umeona? Hii na wao wana imani na sisi, hakuna kitu kubaniwa katika sanaa. Huwezi kubania kitu kizuri. Tunajibania kutokana na attitude zetu mbaya. Unafahamu? Attitude zetu mbaya. Kwa hiyo tuache hizo. Muda wa kufanya kazi tufanye kazi. Muda wa kusoma ni wa kusoma. Muda wa kupumzika wa kupumzika. Umeona? Sasa huku umekaa siku tatu, ukikuka wiki hapa afu tukasema no cigarette no kila kitu, tutakuua rafiki yangu. Kuna mtu anavuta kuliko mimi humu? Mbona mimi sijavuta hiyo? Leo wiki nzima mimi sijui hiyo sigara sijui. Na sijafa wala sija nini. Hebu setting mind zenu. Hebu natakiwa mset, ndio maana tumewaleta mazingira tofauti ili mind zenu zibadilike. Msitegemee hivyo mnavyovitegemea kufanya vitu vyenu bila kupata hivyo vitu. Utaenda sehemu, ukienda China, unaenda kufanya performance, hakuna bangi. Unapanda pale mkavu mkavu. Upewi pombe, tena unaambiwa sasa kwenye performance upandi tu upewi chochote. Wewe unategemea steam wewe ndio ufanye show leo? Leo sasa hamna chochote hapa cha kufanya nini?
Kwani wale kuna wawili wajua walifeli kwa sababu walikuwa wanavuta bangi na kunywa pombe pale mnarani. Anawajua yule
Pale pale mnarani.
Brain, anawajua eh. Unakuja kwenye mashindano, una kichupa cha konyagi unaenda kwenye mashindano, utaenda kufanya nini?
Baba, sanaa haitaki hivyo, utegemee kitu kiko boost ndio ukafanye sanaa.
Eh.
Unakubaliana na kila kitu? Hii ni sehemu ya pili. Endelea kubaki na Mwenenu Media. Subscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele.